Swala la pili, uchambuzi tuliofanya, uchunguzi tuliofanya na kupitia nyaraka mbalimbali za wizara na taasisi nyingine zinazohusiana na mambo ya maji, asilimia kubwa ya maji huwa yanapotea, asilimia 55 yanapotea kabla hayajafika kwa watumiaji.
Siku za mwanzo. Ndio.
Sasa sisi SAU tukasema tunahitaji maji ni uhai, na maji haya hatujatengeneza, Mwenyezi Mungu katupa. Sasa tunahitaji kaya zote takriban kaya milioni 15 zilizoko sasa hivi kwa Tanzania yetu ziweze kupata huduma ya maji safi na salama bure, kwa sababu tunakwenda kuhakikisha huu upotevu wa maji unakwama, alafu sasa zile kaya zipate. Tutakachokifanya ni nini? Niliongea na mtu mmoja akaniambia mnatoa maji bure tu, hizi taasisi za maji zitaendeshwaje? Tunataka tuangalie kila kwa kaya, tutakadiria kwamba kaya moja ina kwa mwezi ina wastani wa kutumia unit kadhaa za maji. Kwa hiyo sasa kila kaya tunakupa kama ni unit 30 za maji kwa mwezi, basi wewe unit 30 free. Kama usipoweza kutumia maji vizuri, kwa sababu inaweza kama maji kwa sababu ni bure, watu wakafungua wakamwaga, ikizidi unit zile, unit unazozidi utalipia. Lakini wale ambao wanafanya biashara wao pia watasaidia kuchangia au watakuwa wanalipia huduma hiyo, kwa sababu wao wanafanya biashara. Labda unaendesha kama hivi ofisi yenu, unaendesha hoteli au biashara nyingine yote, wewe sasa itakupasa uchangie au ulipie ile huduma unaotumia. Lakini sasa kwa kaya hizi ambazo ni Watanzania, wao watakuwa na unit kadhaa free bila kulipia. Lakini jambo lingine tukagusia kwenye mambo ya huduma ya umeme. Tunasema tunahitaji umeme wa Tanzania kwanza angalau kwa kuanzia tuuze unit moja kwa shilingi 100 ili watu waweze kutumia hata majiko ya kupikia. Tusaidie katika kupambana na kuondoa ukataji wa miti, kwa sababu kama majiko watu wanayo majiko ya umeme nyumbani, lakini kila mtu anakwambia kuwasha jiko la umeme anaogopa.